Anaahidiwa atapata mtoto, miaka inaenda hapati, alafu ameambiwa atakuwa baba wa nini? Baba wa nini?
Wa mataifa mengi.
Wa mataifa. Ni baba wa imani kweli, lakini ameambiwa atakuwa baba wa mataifa, yani atazaa mataifa. Na ahadi za Mungu zilivyo bana, kanaweza kakaanzia kama kaseli kadogo tu hivi, na wewe umeambiwa litakuwa gorofa. Halafu anapokuja kukuletea anakuletea kamchanga kadogo. Mchanga sio jiwe. Habari ya leo Matias, hapo ndipo lojiki zote zinapopaswa zinyamaze, imani isimame. Haleluya Bwana. Maana ni Mungu huyo huyo ndiye aliyemtoa Mesopotamia, nchi nzuri yenye mambo mazuri, akamtoa huko, afu anawaambia ninakupeleka nchi usiyoijua, lakini nchi nzuri. Anafika kule hajakaa sawa, njaa kali ndani ya nchi ile. Hii ndio nchi Mungu amenileta, ndiye ananiambia ya ahadi hii, ndipo nizae watu waje wakae nchi hii. Anakimbia kwenda Misri, kwenda kuponea chakula. Na majanga yaliyomkuta Misri si mnayajua tu jamani. Sihitaji kuyaongelea sana. Nataka niweke mkazo kwenye wimbo huu, nimeupenda.
Amina.
Haleluya jamani.
Amina.
Niweke kwenye mkazo kwenye wimbo huu. Sikiliza Bwana. Mungu akamlinda Ibrahimu na mambo yote. Ibrahimu alikuwa na watumishi wengi, nadhani walizidi 1000. Kwa sababu tu siku moja alitoka kwenda kumwokoa Lutu aliyekuwa ametekwa kule Sodoma. Wale wafalme watano dhidi ya wafalme wanne walioinukiana wakamteka mateka, na Lutu naye akatekwa. Ibrahimu akasikia hizo habari. Ibrahimu aliposikia hizo habari akachukua vijana wa nguvu 300. Nafikiri waliobaki ni wangapi? Baba tajiri wa dhahabu, tajiri wa mifugo, tajiri wa vitu mbalimbali, lakini hana mtoto. Mpaka siku moja anamlilia Mungu katika sura ya 13. Anamlilia Mungu, anamwambia Bwana, hivi huyu mtumishi wangu Eliezeri huyu au ndiye huyu umeniambia atakuwa ndio mrithi? Anaambiwa Ibrahimu, sikiliza, ahadi zangu haziendagi watu wanavyotaka, zinaenda ninavyotaka mimi. Sikiliza ahadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anaambiwa angainua macho yako juu, angalie nyota za mbinguni. Anaambiwa uzao wako utakuwa kama hizo nyota. Lini? Na uzee huu? Bwana akalithibitisha agano lake hapo, wakaachana. Sura ya 14 ndio inakutana na wokovu wa Lutu. Halafu baada ya hapo ndipo majaribu makali yanaanza. Miaka imeenda, hamna mtoto, hamna hata dalili. Si unajua hata kuna dalili ya kichefuchefu kidogo. Mpo? Ni nyie au ni watu wengine? Au mko mbinguni? Mambo ya vichefuchefu duniani huku yanawachefua sana matumbo. Hamna hata dalili. Sara wa watu ndio mkavu. Ndipo Sara anakuja na neno lake. Anakuja na neno lake, anamwambia sasa Ibrahimu, mzee Ibrahimu, haya mambo ya kusubiri vya Mungu haya, inawezekana sisi tuna namna ya kuvitimiza hivyo hivyo vya Mungu. Si mnakumbuka alivyofanya? Akamshauri mzee, chukua Hajiri, na mzee wa watu bwana naye akaingia. Ndio wazee nao kushauriwa, wanaweza kushauriwa tu, lakini wanaingia kingi. Na wazee wengi walishauriwa. Wakajikuta wanajiuliza. Alafu akabana, maana akisema nilishauriwa na mke watu wakajua kwamba lakini wamama wana mambo mengi mazuri wanayoshauri. Bwana Yesu asifiwe. Msione majumba mengi watu wamejenga haya mambo maendeleo, wamama wana ushauri wao mzuri sana. Ila kuna mahali panaweza pakagusa mahali si pazuri sana. Mama akatoa ushauri na Ibrahimu akaubeba, mambo yakaanza, yakaenda. Kabinti kalipopata ujauzito kakaanza kuwa kama kabosi. Halafu sasa huyu bibi ni mzee, kanampiga jicho hivi akikaambia we nenda sio ukaleta nini? Tibuka tibuka huko.
Bwana humu duniani humu. Sasa mama akasema, mbona naanza kuwa duni kiasi hiki? Anamrudia Ibrahimu anamwambia, sikiliza, yaliyonijiri ni magumu. Nilikushauri kumuingia na kushauri kumtoa. Basi aliendelea hivyo. Lakini Bwana alikuja kuitimiza ahadi yake. Haleluya Bwana. Na Bwana hakawii kuitimiza ahadi, ila wewe ndio unaona anakawia. Bwana hafungwi na majira. Miaka yeye ndiye ameyaumba majira, miaka, miezi, wiki ameumba yeye. Usitishwe na majira. Acha kabisa kuogopa, usitishwe na majira. Oh, siku zinaenda. Nani alikwambia zinaenda? Zimeendea wapi hata hivyo? Kwani mlikubaliana iwe lini? Hasa unakutana na binti amekata tamaa, anasema pastor, unajua ndio nazeeka hivi. Zeeka tu kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Na kuhakikishia mume atapatikana hata ukiwa mzee. Watakuita majina kijeba nini, achana na majina ya watu, simama kwenye ahadi za Bwana. Acha kufika, si unaanza wewe unajua miaka imeenda, imeenda wapi? Sasa unajua mimi mkubwa. Sawa, ni mkubwa, najua wewe ni mkubwa, lakini kuna mzee wa siku mbinguni. Umemfikia umri wake. Kutana kijana mmoja ameachwa na binti. Anataka kujinyonga. Bahati nzuri alinipigia simu. Amenipigia simu ananiambia, Pastor, sijui kama naweza kuendelea kuishi. Nini? Nimeachwa. Umeachwa na nani? Na Yesu. Mimi nadhani ameachwa labda na ndege. Kaachwa tu na kamtu fulani hivi. Hata mwili hakana sana. Hakana hata mwili sana. Kalia vijana nyie, wale ambao mjaoa, lakini wale ambao mmeoa sihangaika sana. Nyie kwani mmeoa nyie hapa? Hata Matias huku na Ngeki angalau. Na dokta hapa. Dokta, mbona uko busy na simu? Wewe dokta. Uko busy na simu dokta. Niko kazini hapa naongelea ahadi za Bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya jamani. Nawatia moyo wote waliokatia tamaa njiani, Bwana atatimiza ahadi yake. Acha kuogopa. Kijana huyo analia kwenye simu. Alafu unajua nini? Ni afisa mkubwa tu mahali fulani. Unajua vijana hao wakisoma tu akimaliza vyeo vizito vizito. Nisiseme sana ni wapi. Ngeki na wewe umepitia haya mambo haya. Usijifanye una busy na kompyuta hapa. Kuna mapito. Vijana hapa mimi ninajua wana mapito. Wanapita mapito sio ya kawaida. Kutana tu na ka message, tangu leo mimi na wewe. Wanaelewa vizuri. Na vimessage vya aina zake. Na kwa kuwa alijikita hapo akajua hapo ndio penyewe, hajui kuna ahadi ya Bwana iko. Anasema sitakuacha wala sitakupungukia. Haleluya Bwana. Nitakuwa pamoja nawe. Ulisahauje? Ni kweli yanauma. Yanauma. Kwa wale ambao tu waliingia haraka haraka tu nataka kuwa sawa, wakaendelea, hawawezi wakaelewa hili. Wanapaswa wale watu walipita pa ikakata, pa ikakata, pa wakahamia tena labda kanisa jingine, labda huko angalau ikakata. Halafu inapokatikia ni pagumu mno, umetambulisha umetambulisha, umefika hatua nzito, inakata. Acha ikate. Bwana ana ahadi yake kwa ajili yako. Usitishike. Acha kutishika. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wanaonipata, hebu vijana wanaonipata wapunge mkono. Wengine mnajifanya sio vijana au yeah. Kwa maisha yakaenda hivyo, hatimaye Ibrahimu uzeeni, mwishoni, karibu na kufa, ndipo anakuja kupata sasa kamoja kauzeeni.
Alafu dakika zinaenda zinaenda zinaenda, kamekuwa kamtu kazima. Kama dokta hapa, simama dokta bwana. Mzee Karangi njoo wewe ndio uwe baba wa dokta sasa. Nimekuchagua wewe maana najua wewe ni kabisa typically baba wa huyu, tena uenda mtoto wa mwisho.
Ni sahihi.
Ni sawa bwana? Ndio sasa mzee anaambiwa Ibrahimu, itika sasa.
Naam baba.
Sasa Bwana nakutuma mchukue. Na Mungu hapo alikuja straight. Hakuja na siasa nyingi. Hakuja na mifano mingi na vielelezo. Mchukue mwanao umpendaye sana Isaka, uende ukamtoe sadaka. Hii ahadi hii niliyoambiwa ndio itakuwa baba wa mataifa, nikaitoe sadaka tena. Kwa huyu nimesubiria miaka hii nimtoe sadaka. Atakaye kuja sasa kureplace huyu atachukua miaka mingapi? Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa amepita viunzi vingi, ameshamjua Bwana, akasema liwalo na liwe. Bwana alinipa, ametaka, ninamrudishia. Haleluya Bwana. Hivyo kuna watu wanahangaika na mibaraka ya Bwana. Bwana amekupa mibaraka, akitaka rudisha. Hapo amina hamna hapo. Pagumu. Nasemaje amina wakati mnanyongana na Mungu? Ngeki, Bwana amekupa elimu, umesoma, amekupa na cheo na madaraka, rudisha kwake. Amina hii ya Ngeki hii. Amina yenyewe hii. Ngeki namuonea maana ni mtoto wa shemasi mkuu. Nimemfahamu miaka mingi akiwa mdogo. Ngoja niwaambie rafiki zangu, tujifunze kumkumbuka Mungu kwamba ndiye muumba wetu. Circumstances zinaweza zikatokea zisitutishe. Ibrahimu anaambiwa na Ibrahimu anaondoka. Mimi sijui kama aliambia mke, lakini naona hakumwambia. Maana nina mashaka sana. Huyu Sara huyu mwenye mapendekezo ya aina nyingi huyu. Nadhani angekuja na pendekezo jingi, aina nyingine angekuja nalo anasema, si utoe hata nusu ya ng'ombe zote ukatoe kafara, ukatoe mtoto. Na wanasema uchungu wa mwana anayeujuaga ni nani? Ndio wanasemaga tumbo lilikata. Matumbo. Na kweli yanakataga, sio utani. Msione hivi mkadhani wanatania, yanakataga kweli. Sisi tu Mungu ametuzuia kuwa na matumbo ya design hiyo. Ana sijui yangekuwa yanakatia wapi. Sijui kwa kweli. Sijui. Lakini akaondoka mzee wa imani, akaenda peke yake na kijana na watumishi wachache amebeba. Wanaenda hawana kondoo ya kafara. Hawana, na wanajua siku zote wanaenda na kondoo. Wanafika mahali Ibrahimu anawaacha wale vijana watumishi, anaondoka na Isaka. Anamwambia nyie kaeni hapa mtusubiri, mimi naenda na Isaka. Isaka njiani amezoea. Unajua watoto wamezoea, kuna watoto wamezoea kuona baba ana bahasha. Halo? Halo? Baba ana nini? Kuna watoto wamezoea kuona baba Sabato saa 11 alfajiri ameshaamka, ameoga. Leo anamuona baba mpaka saa 2 hajaamka. Hii Sabato leo baba imekuwaje? Ndipo Isaka anaanza kumuuliza baba, baba vitu vyote vinavyopasa mambo ya kafara ninaviona isipokuwa hiki kimoja, kondoo yuko wapi? Ibrahimu naye ana majibu. Alisemaje?
Bwana atajipatia.
Wanaenda safari, wanaenda, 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 wanafika. Leo dokta utalala kwenye benchi au wapi? Lale kwenye benchi lile pale bwana. Unajua dokta kumlaza chini, kimpata UTI hapa itakuwa ni issue. Wanafika, ngoja kidogo. Habari ya leo jamani. Wanafika Wamefika sasa kwenye mlima Bwana aliyomwagiza. Halafu sasa Bwana anaanza kujipatia sasa. Hamna hata maelezo. Anamwambia mwanangu, lala sasa. Mwambie sasa. Ufunge kamba kwanza. Funga kamba sasa. Hao wazee waliosoma Biblia zamani hawa. Sio majenzi wa sasa hao. Anakupiga kofi mzee, halafu anakuchoropoka. Kama akiona bado una nguvu ngwala chwe. Mzee anataka kuniletea hizi za kuleteleta hapa. Mimi nimetafutwa kwa udi na uvumba hivi. Halafu leo anakuja kusema eti mimi ndio Bwana amejipatia. Sasa ndio Bwana anaanza kujifanya nini hapa? Kujipatia kondoo wa kafara. Na huyu jamaa alijua huwa kondoo anachinjwa. Alijua kafara huwa inachinjwa. Ibrahimu anainua kisu. Inua kisu mzee. Ibrahimu anainua kisu. Ngoja nikwambie, sio kamba hizi zilizomshikilia Isaka. Ni ahadi ya Bwana. Haleluya Bwana. Sio kamba zilizomshikilia huyu kijana. Kwa hili linaloenda kutokea na kuhakikishia, angeweza kukata kamba, angeweza kuchoropoka, lakini alisimama akimjua Mungu anayemwamini. Wapendwa, simameni mkimjua Mungu mnayemwamini. Ibrahimu anainua kisu, inua mzee. Anainua, analeta. Sikiliza nikwambie, kasome kitabu cha Patriarchs and Prophets, wazee na manabii, kinasema Ibrahimu alikuwa hajaribii, alikuwa anaenda kutekeleza. So unajua kuna ile ya kujaribia. Ngoja sasa utanitambua. Hamna. Yeye alikuwa anaenda, yani alikuwa anaenda, sio ile ya Mungu. Mungu, hivi ni wewe? Ni wewe kweli Mungu? Baba, si ujipatie kondoo? Hamna. Kimya, mbingu kimya. Kuna wakati unawaza mawazo unasema hivi, huyu mke ndio yeye. Mbingu kimya. Kimya. Hivi huyu mume ndio mwenyewe? Mbingu kimya. Hazisemi chochote. Zimetulia kama vile hazipo. Zipo. Ndipo anapokaribia kuweka kwenye shingo. Na halikuwa jambo la kwenda eti anaenda polepole kama ile tunakataga keki. Si mnajua ile ya kukata keki? Eti upendo na ushirika, sijui nini nini, viwe nanyi mnakata keki. Jamaa alibeba kisu akashusha. Malaika wa Bwana akatokea. Haleluya Bwana. Anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimchinje mtoto wako Isaka. Sasa natambua ya kwamba Ibrahimu unanipenda. Haleluya Bwana. Akamwambia, sikiliza, geuka, kuna kichaka hapo, utaona kondoo yuko hapo, chukua huyo umchinje. Leo wewe unaambiwa tu toa vyumba vyako viwili, wageni wa effort walale. Ye mutamu. Urakome. Tibikogwa. Uraha. Mugorego. Arakome. Ngoja nikwambie, kuna wakati unang'ang'ania vitu unadhani ni vyako, ni vya Mungu. Akitaka mpe. Acha siasa siasa hizi. Mpe. Amesema leta, leta. Hicho ndicho alichosema, full stop. Hana maongezi. Yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anafumba vinywa vya watu, kelele nyingi, ndiye anawafumbua vinywa. Siku ile Zakaria naye anaanzisha maneno hekaluni, anaambiwa mke wako Elizabeti atachukua mimba, atazaa mtoto. Zakaria anaanza mashaka. Mungu akasema huyu jamaa hata akitoka hapa akaende mpaka kule, nadhani maongezi yatakuwa yamechafua jina la Bwana. Pigwa unini ule ububu mpaka siku mtoto anazaliwa.
Tena mpaka saa ya kutoa jina ndio ikabidi aseme. Wakati mwingine, ngoja niwaambie rafiki zangu, tunasahau sana kwamba Mungu ni Mungu muumbaji, ni Mungu wetu. Tunasahau Isaka hakuwa amekusudiwa kuchinjwa, ila Bwana alitaka apime imani ya huyu mzee. Na wakati huo jamii zilizokuwa zinawazunguka zilikuwa zinatoa kafara watoto. Kwa hiyo ni rahisi kuanza kujiuliza, hivi hii sauti ni ya Mungu kweli? Ni ya Mungu? Ni yenyewe? Nataka nikutie moyo, kama unamjua Mungu na sauti yake utaijua. Huwezi ukaitilia mashaka, maana unaijua sauti, umeshaizoea. Ukiona humu watu wana kajeuli jeuli tu kengi ndani ya kanisa, maisha yake anaenda anavyotaka yeye. Ngoja nikwambie, watu hawajajua sauti ya Mungu. Na kuna saa sauti ya Mungu haina mjadala, akisema amesema. Ndipo mzee anaambiwa chukua yule kondoo chinja. Na story inaisha hapo, hata sijui walishirikiana na Isaka. Isaka upo ndugu yangu? Shika mkono baba sasa. Unaweza ukamhagi pia. Unajua huyu mzee hajapata hagi hizi miaka mingi. Hagi vizuri mzee bwana. Vipi? Wazee hawa hata hagi hizi kuzipata ni nadra sana. Ingoje ahadi ya Bwana. Haleluya Bwana. Sasa huyo anakuja kumaliza kuzaliwa, ndio kamefika hivi, ndio naye anatafutiwa mke akiwa na miaka 40. Akaenda akapata mke akakaa. Alikaa miaka 20 hana mtoto. Isaka na Rebeka 20 years hawana mtoto. Unajiuliza, hii ahadi hii Mungu anasema mataifa yanakujaje kwa staili hii? Alidondosha kamchanga, saizi ameleta kakokoto. Sasa unaanza logic, by logic, nikiangalia miaka na lifespan. Unajua kuna lugha za Kiingereza ambazo huwa zinaletwa hata mwenye mabaraza. Kiingereza, unajua, tukienda kwenye critical analysis, hii effort haitawezekana hii. You people, tukifikiri critically, hii sabato ya wageni ni kama just think. Just think. Yaani Kiingereza kimefanywa kuwa jambo la kuhalalisha hoja potofu. Hivi mzee wa kanisa umeanalyze vizuri hii. Na Kiingereza hivi mwambie apige sentensi 10 za mfululizo. Hivi neno vya kudakadaka hivi ni rahisi sana. Mtu mmoja alisema hizi shule za Watanzania ukitaka wasipige kelele waambie waongee tu Kiingereza. Hamna kuongea Kiswahili. Kelele zote fi. Noise makers hawaongeagi kwa Kiingereza. Takuta tu okay, yes, yeah, okay, yeah. Tuna ujanja mwingi tu kwenye vipande vipande hivi. Dickson, upo rafiki yangu? Uko salama kabisa. Wewe najua mambo mazuri. English medium zote ulizogonga hizo hakuna wasiwasi. Lakini nataka niwaambie kuna saa human logic haifanyi kazi. Kinachofanya kazi ni sauti ya Bwana. Amesema enendeni, nendeni. Hata hili jengo hili mpaka mmelifikisha hapa, kuna watu walitafuta to think critically, analyze, na mashaka mmelifikisha hapa, na mabishano mengi sana yaliendelea. Lakini Bwana atubariki sana. Wazee wengi wa imani walipita, Isaka akapita miaka 20. Miaka 20 inakuja, angalau yeye ndiye analetewa vitofali viwili Yakobo na Esau, nayo inamtibua yule mama. Rebeka anasema bora kufa afie njiani, hajaona hao watoto. Wanakwenda, wanakwenda. Yakobo mwenyewe mzee wa imani anajikongoja na watoto 12. Hiyo ndio taifa la Bwana linatengenezwa. Ngoja nikwambie, taifa la Bwana na mambo ya Bwana yanatengenezwa kwa wakati wake na majira yake. Haleluya Bwana. Mungu atusaidie. Wangapi ambao wanasema natamani Bwana nisaidie nizijue ahadi zako na nizingojee ahadi zako kwa imani. Simameni. Nataka imani hii. Mnao wimbo huu? 179. Kitabu kidogo. Nataka imani hii. Rafiki, uje bwana. Uje kabisa hapa. Na wale wenzio wale nani wale? Dickson wewe, unaga sauti ya kuimba wewe? Bwana wewe sina wewe ni mmoja wapo. Njoo. 179. Ni 179, nataka imani hii. 79. 79. Sawa, ni 79. Samahani. Alafu na wewe mpigaji utupeleke vizuri, usitupeleke kama mlenda. Na tune. Isiyonung'unikia huzuni taabu, lakini katika saa ya matata humwamini Mungu, humwamini Mungu. Imani inayong'aa katika tufani, isiyoogopa giza wala shida, jana hatari, jana hatari. Haiogopi dunia, kudharau kwake, haiangushwi na hila na uongo, dhambi na ogofyo, dhambi na ogofyo. Bwana nipe imani hii, hivi nitaweza kuonja hapa chini ulimwenguni kurithi furaha, kurithi furaha. Haleluya. Tugawanyike watu watatu watatu, tuombe Mungu atu.